Very edible decision.
Alafu, he also got to say that kuhusu uchumi wa nchi, Bwana Gachagua alisema rais amewaangusha mahasla. The Hustler Nation. What do you have to say on that? Is that true? Because that is what Rigathi said.
He's not supposed to distance himself so much from that kwa sababu si ati hata amemaliza mwaka, walikuwa pamoja.
Yeah. And unajua, actually alipeana example Mr. Kewotho akasema kwa mfano, unaona, kwa mfano mradi wa ujenzi wa nyumba nafuu ulipaswa kutekelezwa kwa kutumia fedha za umma, lakini tulipoingia madarakani alibadilisha mpango huo, nami nikapinga. Hapo ndipo matatizo kati yangu na yeye yalipoanza. So what is Rich trying to do? Because it feels like he's turning the government against the citizens against the president. That is what is happening from what he has said.
He's trying to be an eye opener, but I don't know the timings kama zita ziko to his advantage, because now anakuwa na opener wakati ameshaondoka pale, na he's now just trying to distance himself from any failure ambayo imekuwa pale, and that's unaona maybe ana raise all those issues ambazo ziko pale. So but time will tell. Yes, time will tell, because according now to that statement ambayo maybe imeandikwa pale, hebu acha tutaona.
Alafu no, he got to say that ujenzi wa nyumba za bei nafuu ni mradi wa kutengeneza pesa. Kuna watu maalum wanaosambaza vifaa vya ujenzi na maafisa wa serikali wanaopata mgao kutoka kwa biashara hizo, alidai Bwana Gachagua.
Unajua, I remember that I think inafikiria ilikuwa ni Nairobi County in the last regime. Kuna one of that is the deputy governor ali resign.
Yeah.
Ali resign kwa sababu yeye aliona yale mambo ambayo yako hapa mimi siwezani nayo, wacha tu niondoke.
Wacha nijitoe mapema ni mapema.
So yes, so kama aliweza kuidentify haya mambo yote at that time, kwa nini alingojea ikuwe impeached? Tungeona maybe amechukua radical decision, tungeona yeye mwenyewe akicome out to the press akisema ya kwamba that I don't support this program because mi ninaona iko hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Lakini yeye mwenyewe tulimwona out in the public akisupport the program na akipeana direction, na pia hata yeye mwenyewe akienda kulaunch some of these projects ambazo ziko hapa. Yeah, so right, nini, so saizi he's just
Playing the victim, I don't know. I don't know if I should say that.
trying to play with our minds.
Yeah.
Yes, so much.
And turning actually the citizens against the government, because everything that he's saying here, it's negative.
Yeah.
Unaona? The housing project, mbona anasema sahi?
He was there kwa cabinet meetings, he was still there.
He was there, mbona hakusema? He was part, hata the president akienda for this kuambia wananchi tunaleta the housing projects.
Hakuna mahali tuliona akifanya.
He was there, part of the meetings.
Yeah. Yes. So even my question ambayo niko nayo mimi personally huwa najiuliza, kama hangekuwa impeached bado angeendelea kusema haya mambo yote?
Mbona hakusema? Yeah, angeendelea kusema because he said that yeye anataka mambo ifanywe kwa uwazi, yeah?
So hiyo it raises a lot of issues, eh? Because sasa wakati ako nje sasa ndio anaona kulikuwa na ubaya na yeye ndiye alikuwa anafanya nini?
Because he has been impeached.
Yeah, and wakati sasa kama yeye sasa aliamua kuwa opposition, wakati analeta hizi statements za kuoneshana ni kama sasa anaanza kuwa lenient kidogo na upande wa government. Kama wewe ni opposition, kaa upande wa opposition. Do your work kama that is the opposition. Yes.
The fact that anasema ati mambo ya the housing project haifai kukua the plan before waingie that is mamlakani, ilikuwa inafai itumiwe pesa za wananchi zitumike.
Pesa zingetoka wapi? Hiyo ndio swali nafaa tuambie.
Yeah, because he sounds like they had other plans but things changed.
It was their manifesto. Waliikalia chini, wakaiaddress, wakakuja wakaambia watu tukiingia tutafanya hivi na hivi na hivi na hivi. Wakati waliingia hiyo manifesto wakaikalia chini, wakadraft, wakafanya, wakapitisha hiyo the housing program akiwa tu pale.
Wakapitisha, hata wakuuliza wananchi, wakauliza, kuna mtu aliulizwa pale nje, if you are interested in the housing project.
Hakuna akiwa pale. So zilikuja tu kwa njia ingine tu funny funny here and there.
Yeah.
Then ikapita, akaenda hata tulimwona.